Furaha. Ehe,
Amina. Mimi nilikuwa tasa miaka 9.
ulikuwa tasa miaka 9.
Ndiyo. Leo naadhimisha siku kuu ambayo ni siku ya leo, happy birthday ya mwanangu Salome. Namshukuru sana Mungu.
Leo ndio happy birthday.
Ndiyo.
Ulikuwa tasa kwa miaka 9.
Miaka 9. Ndiyo.
Na miaka 9 yote ulikuwaje yani? Uliwahi kubeba mimba au kupata mtoto?
Sijawahi kubeba mimba.
Hukuwahi kubeba mimba wala kuzaa kwa miaka 9.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani hata ile kujua kwamba mimba ikoje.
Nilikuwa sijui baba. Nilivyokuja mahali hapa ilikuwa tarehe 5 mwezi wa kwanza 2014.
14.
Ulinitabiria ukasema kuanzia sasa imetosha. Roho ya utasa kuanzia leo ni mwisho. Na mimi nikashika lile neno. Kweli kesho yake ilikuwa tarehe 6 mjusi ulitoka sehemu yangu ya siri.
Mjusi ulitoka sehemu za siri.
Mjusi ngoma za siri. Siku ya pili zikatoka ni nyama za utumbo wa kuku.
Hey.
Tumbo wa kuku mbichi. Siku ya tatu mikai ya kupikia ikatoka sehemu zangu za siri.
Mikai ikatoka sehemu za siri.
Ndiyo.
Hem
Baada ya
jaribu kuanza jinsi wachawi walivyo specialize, walivyosomea. Hiyo sio elimu hiyo. Walivyosomea elimu ya kuharibu watu. Yaani wameweka mjusi sehemu za siri huko ndani, wameweka mkaa, wameweka utumbo wa kuku. Yote ili kumfunga asizae. Na kwa miaka hiyo yote 9 hajawahi kubeba mimba wala kuharibu mimba mpaka alipokanyaga kwenye madhabahu. Sema amen. Au umeongeza chumvi?
mimi sijaongeza chumvi hata kidogo. Ndio maana nimesema ni vizuri sana nije mbele za Mungu kumshukuru Bwana hata kwa machozi.
Amen.
Namshukuru sana Mungu aliyenipa watoto. Leo naitwa Mama Salome au Mama Isaac. Namshukuru Baba aliyenifungua. Nashukuru sana.
I say, inagusa, shuhuda hizi zinagusa, lakini au nyewe hamgusi jamani kama mimi. I say, yani mimi nimeguswa na huyu dada jinsi anavyoshuhudia kwa shukrani yani. Alafu shida yake, kuna wengine pia mpo. Huenda upo na wewe. Hujua kubeba mimba, mawifi wanakutukana. Wanakuita majina mbalimbali. Mungu hana upendeleo, kasema kitabu kile cha Warumi 2:11, kitabu cha Matendo 10:34, anasema Mungu hana upendeleo. Na ninavyoonyesha mkono hivi, utasikia watoto wanaingia ndani yako saa hii kwa jina la Yesu. Unaniangalia kwa njia ya television, huenda umenyanyaswa kwa jinsi hii, wanasema unajaza choo, wamekuita majina yote. Matendo 10:34, Warumi 2:11 inasema hakika Mungu hana upendeleo. Ninaachilia watoto mapacha kwenye tumbo lako saa hii. Hiyo laana ya utasa ivunjike kwa damu ya Yesu. Nasikia mama ananyonyesha, nasikia vilio vya watoto saa hii, na kama utaamini utakuja kushuhudia na wewe mwakani majira kama haya. Useme mimi kwa sababu uelewi, kuna watoto wengine ambao wameacha kwa shangazi. Kuna watoto wengi karibia watoto 10, wengine umemwacha kwa mjomba, jamani tunzieni huyo, utafikiri ni kuku hao. Kuna wenzako wanalilia watoto na Mungu amewakumbuka. Bwana Yesu akubariki sana. Endelea kumtumikia Bwana sasa. Amen. Wewe mtu onyeshe mtoto wako sasa huyu. Huyu umemficha uso, tuone. Mnyanyue juu kabisa hivyo wamuone. Mgeuze hivi kabisa. Huku kwa wengine wanasema aha, oye Isaac oye. Ndio huyu jamani sasa. Haya, utakuwa mhubiri pia na wewe. Amina. Na mwenye birthday ndio huyu Salome.
Salome. Anaitwa Salome.
Sema amina. Sema haleluya. Sema Yesu. Sema Yesu. Mwao. Huyu ndio Salome, ndio birthday yake jamani. Na wewe uliyezaliwa siku ya leo, pokea upako wa kuinuliwa.